Ikiwa tumeamini ya kuwa Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kasema ukiamini hivyo hautokuwa na oga wala hautokuwa na huzuni. Thaniyan, jambo la pili ambalo litatusababishia sisi an nastaqima ala sirati llah, kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, talabu alilm. Talabu alilm min awamil alistiqama, katika mambo ya kuhakikisha yanajenga msimamo wako, katika mambo ambayo yanahakikisha ya kuwa yanajenga msimamo wako ni mtu pale ambapo anaitafuta ilmu yake ya dini ya Kiislamu. Hii ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zitampelekea yeye kuwa ana msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, wewe umemfahamu Allah na umesema Rabbuna Allah, Mola ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umemfahamu katika mambo ya kujenga hilo neno, talabul ilmu, kutafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la msingi sana. Kutafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo la msingi. Tusije tukadhania ya kuwa eti kitendo cha kusema tu sisi tunamwamini Allah basi kinatosha. La, lazima ujifunze dini yako, na hili ni jambo ambalo linafungamana na kheri au uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumchagua mwanadamu na kuashiria mwanadamu huyu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, kutafuta ilmu ni jambo lililohimizwa katika dini ya Kiislamu. Ikiwa wewe umemfahamu tu Allah kwamba Allah ndio Mola wako, halafu utafute ilmu, bado dini yako haitokaa sawa. Kwa nini dini yako haitokaa sawa? Kwa sababu dini yako hii haitokaa sawa. Wewe umefahamu kuna Allah, lakini Allah huyu ulivyofahamu kwamba kuna Allah, bado hujui sasa namna gani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukatosheka ya kuwa wewe unamjua Allah alafu huna elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu Waislamu, na ndicho kitu ambacho wengi Waislamu hatuna. Tumeamini vizazi vyetu, nyumba zetu, wazee wetu tulivyowakuta, na sisi wenyewe tunasema tu sisi tunamwamini Allah bwana, sisi tunamwamini Allah, lakini hatujui dua ya kuswalia, hatujui dua ya kuingia msikitini, hatujui tukirukuu tunasema nini, hatujui mambo mengi. Haya hayawezi kupatikana kama umesema tu Rabbuna Allah, Mola ni Allah subhanahu, hawezi kupatikana. Lazima uitafute elimu ya dini ya kisheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, ukijiona wewe Allah anakuhimiza kwenda kusikiliza pengine mauidha au darsa mbalimbali au unatafuta ilmu, ujue wewe ni chaguo la Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni muhimu sana ndugu zangu kuisoma hii dini ya kisheria, kuisoma elimu ya kisheria. Hapa hatukatazi watu waende kusoma masomo mengine, hatukatazi, la, bali tunachohimiza someni dini yenu. Kusoma dini yenu ndiko ambako kutakusababisha ukiingia kaburini, maswali ukiulizwa, man rabbuka, nani mola wako, utajibu. Ma dinuka, utajibu. Nini dini yako, utajibu. Man rajulu alladhi bu'itha fikum, nani ambaye mmetumwa kwenu, utajibu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe kama utakuwa unajivunia kusema basi inatosha, mimi Muislamu, mimi naamini kwamba kuna Allah, inatosha, la, haitoshi hivyo. Nenda kasome. Waislamu tusome dini yetu na tufahamu. Ukiona sasa unatoka nyumbani kwako unakuja kusoma, au unaenda mahadi mbalimbali, vyuo mbalimbali unaenda kusoma, wewe ni chaguo la Allah. Na ushahidi wa hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yeyote yule ambaye Allah anamtakia khairi, Allah yani kampenda yule mja anamtakia khairi, yufaqihu fi din, anamzindua katika dini, anamwambia nenda, nenda msikitini, kuna maneno matakatifu, nenda utajifunza, utajua sheria yako, nenda. Kwa ajili hii ninyi mliohudhuria hapa na wale ambao wanasikia kipaza sauti hiki, tusome dini yetu, Tuingie misikitini tusome dini yetu. Ulama wanasema ukiona hupendi kusoma dini yako na ukiona hujikurubishi misikitini kutafuta dini yako, basi ujue wewe hujachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hujapendelewa kheri. Kwa hiyo Islam kwa hadithi hii inatuzindua tujilazimishe. Sisi ni wanadamu na Allah katupa matakwa, katupa mashia, katupa maamuzi ambayo yametuelekeza tunaweza tukamshinda sheitan. Maana sheitan ana kijiwe chake na ana masomo yake. Mara nyingi anawaambia wazee, anawaambia wenye vyeo, anawaambia watu mashehe fulani, anawaambia kwamba nyinyi mmeshakuwa mashehe, mnaenda kusoma nini? Unatafuta nini ilmu? Anawaambia mzee, umeshakuwa mzee, unatafuta nini ilmu? Yaani mzee wa watu kuwa yake yote hajui, maskini anatambua yeye ni Muislamu na anakuja kuswali, lakini hajui dua. Si wapo wazee wa namna hiyo mpaka uzee wake anaumaliza hajui kitu? Wapo wengi. Na ndio maana wanahimizwa mashehe na maimamu na walimu wa misikitini, wanahimizwa sana wawe na durusi za kuwaelekeza watu waliosilimu, wawe nazo za kuwaelekeza wazee, wawe nazo za kuwaelekeza watoto, wawe nazo. Pengine mzee anaweza akatamani akae na wazee wenzake tu, lakini ahibana fillah. Lakini ndugu zangu, hata ukifikia uzee wa aina yoyote, usikate tamaa, mshinde shaitan, mwambie la, uzee wangu wa miaka 80 kutafuta ilmu huu ni bora kuliko vile nilivyokuwa kijana, huu ni bora zaidi. Tuhakikishe tunasoma dini yetu. Bila ya hivyo unaweza ukafa wewe hata dua ya kufungulia swala yako huijui, lakini unaweza ukafa wewe hata dua wakati wa kurukuu huijui, ukafa wewe hujui kuswali kwako vizuri hujui, unafuata tu kibubusa, unafuata tu mradi Muislamu. Yote haya yanapatikana wapi? Yanapatikana katika kutafuta ilmu. Na kutafuta ilmu ni moja ya awamil, ni moja ya vitu ambavyo vinapelekea an nastaqima ala sirati llahi jalla fi ula, tusimame na tuwe sawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu, kuna faida nyingi sana katika kutafuta ilmu. Leo watu wanahangaika, wanaacha vitu vidogo au wanaacha ni vikubwa, vidogo kwa maana ya kukiendea, kikubwa kwa maana ya kujifunza kwake. Elimu ya mtu anayejifunza, elimu ya mtu anayejifunza, wallahi yawezekana wewe ukapata haji, hija wale wanaenda kuhiji Maka, yawezekana ukaipata haji upo Tabora, yawezekana. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inasema man ghada ila almasjid, yeyote yule ambaye anaelekea msikitini, la yuridu, msikitini anaenda hakuna anachokihitaji, illa an yataallama, isipokuwa anahitaji kujifunza Uislamu wake, kujifunza dini yake, au yuallimahu, au kama ni shekhe anatoka nyumbani kwake anakuja msikitini kuwafundisha watu. Mtu huyu dini ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu atakuwa ana malipo ka ujrati alhaji, tena hijjan taman au taman hijjatuhu. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule ambaye ametoka nyumbani kwake amesema hapana, mimi ngoja nende msikitini, muda huu kuna mashehe pale wanafundisha, mimi nataka nende msikitini nikaijue swala yangu, nataka nende msikitini nikajue namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu Mtume Muhammad anasema huyu atakuwa ana malipo ya mtu aloenda haji. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, akasema taman hijjatuhu, tena ni hija yenye ukamilifu. Unataka nini? Hija una hiji uko Tabora, hija una hiji uko Tabora.